Naambia Uchebe.
Bwana, mimi nimefurahi, nimefurahi na nimefurahi kama unavyoona. Tulichokuwa tumekifuata pointi 3. Tulichokuwa tumekifuata pointi 3, sio maelezo mengine. Swala la clean sheet litafuata tu. Sisi tuna shida na pointi 3 tu ziende kabatini. Kama kauli mbiu anayosema kocha wetu kwamba mimi nitashambulia kwa wingi, kwa kasi, kuhakikisha tunapata magoli mengi, hata ningefungwa goli 5, lakini nitahakikisha ninayecheza naye siwezi kumwacha salama, nitampiga hata goli 10. Mimi fungeni mnavyoweza, lakini nitahakikisha nitampiga goli nyingi, clean sheet kwake sio shida. Hivyo basi kama leo ulivyoona huyu Singida alikuja na maneno mengi sana. Tena tumwambie yule Masanja msemaji wao alituambia kwamba mimi na posti timu yangu iko kwenye mazoezi, wewe una posti upo bize na harusi. Sasa tunataka tumwambie vipi, sisi tuliokuwa kwenye harusi ni bora kuliko wao au wao bora kuliko sisi? Lakini pia wale ndugu zetu wanaoongea ongea maneno mengi sana kwamba sisi ni kaka na mdogo wake tunacheza. Sasa waulize wao, walishakula kichapo cha 5-1 kati ya Singida Black Stars na wao, wapi bora? Wapi bora? Hii ndiyo Yanga, na sisi mipango yetu na mikakati yetu ni kuhakikisha tunaenda kutetea ubingwa mara ya 4 mfululizo. Hani sisi ni nani unstoppable? Ni nani unstoppable? Hayupo mtu wa kutuzuia. Hakuna kiumbe ambacho kitasimama kwenye ligi kuu kikidhania kinaweza kikatuzuia sisi kupata ubingwa. Na tena huu uwanja ni wa KMC, ni uwanja wa machinjio. Sisi tumeutambulisha rasmi, hakuna mtu atakaye kuja KMC akakosa kuacha alama 3.
Kwa ushindi wa goli 2-1 mnathibitisha kwamba nyie hamna vinasaba vyovyote na Singida Black Star wala hamna undugu wowote.
Sisi hakuna undugu wowote. Nataka nikuulize, mimi nakuaje na ndugu wa mwaka 2012 halafu niache ndugu ambaye wa mwaka 1936? Kwa nini? Wakati ukiangalia sisi ni watu ambao ndio tuna chembe chembe waasisi wa hili soka. Kwa nini usiseme tuna undugu na yule?
Hawataki undugu na nyie.
Na sisi tunasema hivi, kwenye NBC Premier League hatuna undugu na timu yoyote. Wewe ukija njoo uwe umejipanga kwamba kuja kuhudhuria kichapo. Hatuna mjadala mwingine.
Umetoka kwenye ushindi wa goli nyingi zaidi, lakini sasa hivi umeshinda goli 2. Ni kwamba itaenda inapungua ama tutarajie mazuri zaidi?
Mazuri zaidi yanakuja, mazuri zaidi yanakuja. Na ndio maana sisi target yetu ni kuhakikisha tunaondoka na alama ngapi? 3. Target yetu kuhakikisha tunaondoka na alama 3. Na pia niwakumbusha watazamaji kwamba Singida Black Stars ina wachezaji wazuri wenye viwango bora kama tulionao sisi Yanga. Na ndio maana mchezo wa leo ulikuwa wa nini? Wa mabavu, wa nguvu. Na tumetumia maarifa. Yaani mimi nawapongeza kwanza wachezaji wetu kwa kutumia maarifa makubwa kuweza kufungua milango ya Singida Black Stars. Otherwise ilikuwa hatuwezi kuangamua.
Stephane Aziz Ki alikuwa na jambo lake kuanzia juzi mpaka jana, jambo lake wanayanga wengi wamehudhuria kwenye jambo lake, lakini bado haijaondoa kupata ushindi na haijaondoa Aziz Ki kuanza kwenye kikosi. Unaongeleaje kuhusu Stephane Aziz Ki?
Tunapokuwa tunazungumza mchezaji mkubwa ndio huyo, ni mchezaji wa kimaamuzi, ni mchezaji ambaye anajua soka. Umenielewa? Na ndio maana nataka niwaambie faida ya watu ambao wasiojua mpira. Unaposema mchezaji na mwanajeshi ni kitu hiki. Unaweza ukawa kwenye ndoa, uko kanisani, unajulishwa kwamba sasa hivi inatakiwa tuende vitani. Swala la ndoa likaishia pale. Umenielewa? Ndicho anachokuonyesha Aziz Ki. Leo jana amekesha hadi saa 8.
Hadi saa 8 usiku.
Hadi saa 8 usiku. Lakini leo tumemwona kiwango chake kimeshuka.
Nimemuona Aziz Ki. Hakijashuka.
Una question kuhusiana na Aziz Ki?
Sina swali tena kuhusiana.
Una swali kuhusiana na Aziz Ki? Umeona tunavyozungumza quality ya wachezaji wetu. Na ndio maana tunasema hivi, nataka nikwambie uhalisia. Sawa? Kuna watu wanaongea maneno mengi. Wanasema kuhusiana na safu ya ushambuliaji wetu. Wanaichambua vibaya. Nataka kupitia leo Bongo. Umenielewa? Nataka niwaambie kwamba na muwaulize wasichoke wachambuzi. Kama anajua kuchambua soka, wasichoke kuchambua hili. Watutajie safu ya ushambuliaji wa Makolo, ina goli ngapi na safu ya ushambuliaji ya Yanga ina goli ngapi, ndio utajua safu ipi ni butu. Safu ipi ni butu.
Ni butu.
Sisi mpaka sasa hivi safu yetu ya ushambuliaji imeshahusika kwenye magoli 23. Yaani imefunga magoli 23. Tuletee safu ya Makolo ina magoli mangapi? Tuletee safu ya Makolo.
Bado wana vipolo vyao.
Vipolo blaza. Sisi raundi ya 20. Tumecheza michezo 20. Hata angecheza 40. Hata angecheza 40. Safu yao ni butu kuliko sisi, nawaambia. Kinachokuaga kinawabeba wale jamaa. Nikisema kompyuta zinawatengeneza kuonekana bora. Sio kama mtanielewa.
Sijakuelewa.
Kwa maana ya marefari ndio wao wanawatengeneza. Umeona sisi penalty zilizotokea hapo zimefunikwa. Lakini hatuzungumzi masuala ya marefari. Ila wao wachezaji wao wangekuwa wanacheza hizi penalty mbili, leo ingekuwa inazungumzwa kero, mdahalo ungekuwepo. Umeona nani Msonda amechezewa penalty ya kwanza hapa hiki kipindi cha pili. Clement Mzize anapiga mpira unaingia 18, mchezaji wa Singida Black Stars ameucheza na mkono. Umeona kuna malalamiko? Tunachambua soka, tunaambia mpira umeisha, cha msingi tumeokota alama ngapi? Sasa ndio maana tunasema sisi ni watu ambao tumekuwa katika soka. Leo Clement Mzize utamfananisha na striker gani kutoka kwa Makolo FC?
Ateba
Ana goli ngapi?
bado hajafika kwenye goli za
Ana goli 8. Ana goli 8. Katika goli 8 na penalty 4. Goli 8 na penalty ngapi? Clement Mzize leo ana goli 10. Clement Mzize ana goli 10. Hakuna penalty hata moja. Hakuna penalty hata moja.
Uchebe. Uchebe, kwa kumalizia tu. Unaweza kuungana na wale wanaosema kwamba kiwango cha Djigui Diarra kimeshuka?
Ndio maana nimewaambia kutoka mwanzo kwamba mipango yetu sio clean sheet. Mipango yetu ni kuhakikisha kila tunayokutana naye tunavuna alama tatu. Masuala ya clean sheet mpaka sasa hivi ameachwa na mpinzani wake Kamara. Umenielewa? Kwa wakati huu tunamwachia Kamara kutoka Makolo FC awe golikipa bora. Sisi tu huko tumeshajiondoa, tunaangalia kuhakikisha timu inapata alama tatu.
Kwenye swala la ubingwa napo umejiondoa?
Swala la ubingwa tunajiondoaje?
Umejiondoa? Kwenye clean sheet umejiondoa?
Ndio maana nimekwambia ngoja. Nimekwambia jambo moja. Sisi lengo letu sio clean sheet. Lengo letu ni kuhakikisha kila timu tunavuna alama ngapi? Kila timu tunavuna alama ngapi?
Ikiwemo na dabi ya tarehe 8.
Blaza, mimi nakwambia kitu kimoja nielewe. Makolo wacheza wanavyocheza, wakae vikao wanavyoweza kuvikaa. Tarehe 8 kichapo kipo pale pale. Na dozi yao haitakuwa kama Singida Black Stars. Dozi yao inaweza ikafanana na Ken Gold, ikafanana dozi yao na yule tuliyempiga juzi goli ngapi?
Mwenye nyumba KMC.
Mwenye nyumba. Yule sio mwenye nyumba. Yule tunaita ni mama mkwe. Sasa shetani na mama mkwe wanakaa sehemu hii. Shetani na mama mkwe wanakaa sehemu hii. Lazima mwisho wa siku wakae, wazungumze, wajadili, huyu mpangaji wetu kwa nini anatusumbua kila wakati?
Uchebe, shukrani sana
Asante, karibu sana, tukutane kila mchezo unaofuata. Na sasa hivi tunaanza safari ya kwenda Kigoma kusaka alama tatu nyingine.
kwa mashujaa.
Tukitoka kule tunafuata Mwanza kwa Pamba, tunaenda kutafuta pointi tatu nyingine. Tukirudi tunakuwa tunazungumza habari za tarehe 8. Anayesubiriwa hiyo tarehe 8. Sisi nataka niseme kitu kimoja, naomba nimalizie vizuri. Tunavyocheza na Simba pale sisi ni maskani kwetu. Tunavyocheza na Simba pale ni maskani kwetu. Tukihitaji jambo lolote kwa wakati wowote tunapata. Tukiwa tunahitaji alama tatu tutachukua. Tukiwa tunahitaji mke pale Simba tutachukua. Tukiwa tunahitaji mchezaji tutachukua. Hawana uwezo kutuzuia sisi. Na ndio maana tuliwaambia nyinyi mtasimama hapa, kama mtapiga kelele kuhusiana na GSM pigeni, lakini sisi swala la kwenu kuwa moja wa wadhamini mnaodhaminiwa na GSM liko pale pale.
Shukrani Uchebe.
Asante sana.